Maisha tamu ni yapi? Maisha tamu ni ya kumridhisha Allah. Maisha yoyote ambayo kwamba hayatokuwa ni ya kuitwa maisha haya anaoishi yamridhia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aradhi nayo maisha unaoishi wewe, hayo si maisha tamu. Hufai kusema mimi naishi maisha tamu ile ikiwa maisha yako yote ni ya kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona wale walioelewa maisha walisemaje? Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Bas, ikiwa kwa Mwenyezi Mungu ni uzuri, hata utungu wa maisha huwezi kuona, huwezi kujua kwamba mimi nina njaa. Shida ya njaa huioni maadamu wewe njaa ile umeipata kwa kumridhia Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua ugonjwa maadamu ugonjwa ule Mwenyezi Mungu akuridhia. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarla wal anamu ghidabu. Ukishakuwa wewe utakuwa umeniridhia mimi, hata nikikasirikiwa na watu wote si tatizo. Cha msingi la muhimu ni radhi yako. Kiwa Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe, falyaghdhab man yaghdhab, akukasirikie yoyote, hakuna tatizo. Lakini tatizo ni kuridhiwa na watu na Mola kawa hana radhi na wewe. Sasa maisha tamu ni maisha ambayo kwamba yamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha utungu ni maisha ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi kumridhisha yeye, na cha ajabu ni kuwa mwanadamu waweza kuishi naye siku zote watamani kumridhisha na usimridhishe.